Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama siku ya leo majira ya saa 12:15 jioni ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. Hakika bingwa mtetezi wa ligi kuu ya NBC kwa maana kwamba Young Africa kwa sasa wanaupiga mwingi kweli kweli. Siku ya leo wameweza kutimiza mechi ya 49 pasipo kupoteza katika ligi kuu ya NBC. Kwa upande mwingine, kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ukiangalia wachezaji wanavyojituma uwanjani, basi hakika ni mbinu ambazo zinatengenezwa na viongozi wa klabu ya soka ya Yanga, tukianzia kwa kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine Nabi. Kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Yanga siku ya leo katika dakika ya 24 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele akipokea pasi safi kutoka kwa Khalid Aucho akaweza kuscore bao la Yanga Sports Club na kuonyesha kwamba yeye ni rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa, ambapo goli hilo limeweza kuipa ushindi klabu ya soka ya Yanga Sports Club mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City katika kipindi cha kwanza mara baada ya kufunga goli lake la kwanza na ni goli lake la 9 katika ligi kuu ya NBC. Kwa upande mwingine, kikosi cha timu ya soka ya Yanga katika dakika 39 kupitia kwa Tuisila Kisinda aliweza kuscore goli safi, lakini refari mshika kibendera line number 2 akaweza kusema kwamba hiyo ilistahili kuwa offside, lakini hakika haikustahili kuwa offside kwa sababu Kisinda aliweza kuscore katika eneo zuri, lakini mwamuzi aliona kwamba Mayele aliingilia mchezo, lakini Mayele hakuingilia mchezo. Ndio hivyo, Yanga siku ya leo wameweza kupata matokeo hayo.